Naibu waziri wa ajira, nafikiri kazi na maendeleo ya vijana, kitu kama hicho, sijui vizuri hizo wizara kwa jinsi wanavyozibadilisha badilisha kila siku. Bwana Patrobas Katambi anazungumza kuhusu masuala ya ajira kwa vijana, na kauli hizi zimekuwa zikitoka kauli, kwa kwangu mimi ni kauli za kejeli. Aliwahi kuzungumza mbunge mmoja nafikiri wa Sengerema mbele ya rais, anasema kwamba vijana watafute namna ya kujiajiri, na mostly wabunge wa CCM, I mean CCM, wamekuwa wakikejeli vijana kuwaambia kwamba wajiajiri, vijana wameshindwa kujiajiri. Na hao watu wanaozungumza hivi, wengi wao ni watu ambao hawajawahi hata kutengeneza ajira hata ya kubrush viatu, hata kulima bustani tu hawajawahi kutengeneza. Wengi wao walikuwa maskini wakapata nafasi za wizi. Kwa mfano huyu Patrobas ni mdogo wangu, mimi namfahamu. Huyu ni kijana ambaye hata uchaguzi hakushinda, alikimbia kutoka Chadema, Magufuli akamteua UDC. Wakati huo Patrobas anajua alivyokuwa, alivyomteua UDC akaenda kwenye kura za maoni za CCM, hata kura za maoni alishindwa, akapata 2, na hata kwenye uchaguzi mkuu alishindwa, wakamuibia uchaguzi, ameenda wamemteua unaibu waziri. Sasa anaongoza wizara ambayo kimsingi ndio inapaswa kutengeneza fursa za ajira kwa vijana. Kazi kuu mbili za serikali duniani, serikali kwa nini zipo? Ni security kwa watu, security kwa maana ya ulinzi wa watu kiujumla na mali zao, ulinzi wa kiafya, social security yote, lakini pia na kutengeneza maisha ya watu, kwa sababu serikali inakusanya kodi na zile kodi ni za wananchi, zirudi zitengeneze fursa. Tangu mwaka 1960 tumepata uhuru, serikali ya CCM imeshindwa kutengeneza ajira hata 1% tu ya Watanzania. Yaani hii nchi tangu uhuru, serikali ya CCM imeajiri watu kama 490,000 au 500,000, chini ya 1%, kwa sababu Watanzania wako milioni 60. Tunajua serikali haiwezi kuajiri watu wote, lakini serikali inaweza kutoa ajira, kwa mfano serikali zingine hata kufikia 20% ya watu wake, lakini inatengeneza sasa private sector, inatengeneza sera nzuri za mikopo. Kwa mfano mathalan, benki zinaweza kukopesha vijana. Kwa mfano nchi yetu ni nchi nzuri, ina kilomita za mraba 945,000, nchi yenye madini. Serikali ingekuwa na sera nzuri, hii migodi yote inayomilikiwa na wazungu, vijana wetu wangekuwa wamekopa, wametengeneza migodi, ingekuwa ya vijana wa Kitanzania na wanajiajiri humo, wanaajiri Watanzania wenzao. CCM wameshindwa hilo. Haya, uwekezaji kwenye kilimo. Hii nchi tunazungukwa na nchi nyingi zinazohitaji chakula. Saudi Sudan yenyewe, Kenya inahitaji chakula, nchi zote hizo ambazo zina majangwa makubwa zinahitaji chakula na dunia inahitaji chakula. Kwa mfano nilisoma ripoti ya Food Crisis on the World kwa sababu ya COVID. Tunahitaji chakula kingi kwa ajili ya dunia. Kwa kama tukiwa na sera ambazo ziko vizuri na ardhi tunayo na maji tunayo, vijana wangeweza kukopeshwa wakawekeza kwenye kilimo, na leo tusingekuwa tunazungumza kuhusu vijana kukosa ajira. Hata vijana wachache waliojitahidi kujitengenezea viajira wao wenyewe kwa njia za haramu za kimachinga, kwa sababu serikali imeshindwa kuwaajiri, wote hawa ajira zao zimeharibiwa na serikali ya CCM. Na huyu kijana naye wakejeli vijana, yeye ndo alipaswa kuwasimamia wapate mazingira mazuri ya kufanyia biashara zao za umachinga. Kwa miaka yote wameshindwa kutengeneza viwanda. Ukienda kwa mfano nchi kama Bangladesh, textile industry peke yake inaajiri watu milioni 16. Leo tunazungumza Tanzania, ajira hata wafanyakazi wote wafiki hata bilioni 2 kwa nchi nzima, private sector na serikali. Lakini nchi moja Bangladesh kuna watu milioni 16 wameajiriwa kwenye industry moja tu ya textile industry. Tukienda hapa Usukumani, Nasa jineri imekufa, Magu jineri imekufa, jineri nyingi ambazo zingekuwa zinaajiri watu kwenye textile industry, kwenye viwanda vya nguo zimekufa. Mifugo ya Wasukuma imekufa, au na watu wote wanaofuga kwenye nchi. Leo hao watu wote wangekuwa na ajira hizo, tusingekuwa tunazungumza leo, tungekuwa tuna export nyama, Leo tungekuwa tuna export nyuzi, tungekuwa na viwanda vya nguo, tungekuwa na viwanda labda kwa mfano vya machine, unakumbuka machine tools. Hivi viwanda vyote vimekufa kwa sababu ya sera za hovyo na vimeshindwa kuajiri vijana. Sasa leo mtu anapojitokeza hadharani kuwakejeli vijana kwamba hawana ajira, wakati yeye ndo ana jukumu la kutengeneza ajira, mimi sielewi. Ukienda nchi kama Kenya, vijana waliomaliza vyuo mkiwa 10 mkaunga organization, mkawa na vitambulisho vyenu, hamuhitaji kuwa na collateral wala nyumba wala nini ili kuajiriwa. Mnakwenda tu mnapewa kupata mkopo, mnakwenda mnapata mkopo, mnaanzisha labda dairy farming, mnaanzisha labda ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa kuku, ufugaji wa nguruwe, anything, au kilimo cha aina yoyote, na mna export. Leo huyu kijana badala aje kuambia vijana kwamba mimi kama waziri wenu nimezungumza na mabenki, tumepeleka zaidi. Benki ya Kilimo ya Tanzania TIDB mtaji wake ni bilioni 40. Bilioni 40 ni pesa ambayo ukikopesha watu 10 bilioni moja moja imefunga benki. Tulitegemea huyu atuambie, mimi kama waziri wa vijana na ajira nimehakikisha serikali imepeleka bilioni 300 kwenye benki, nendeni mkakope, pesa zipo, mtengeneze ajira, mtengeneze viwanda vidogo. Mananasi yanakufa, watu hawezi kutengeneza juisi msimu wa mavuno. Nilitegemea awaambie vijana kuna mashine tunakopesha za kutengeneza viwanda vya kusindika juisi, na hizi mashine mtachukua kwa riba ndogo, mtachukua kwa grants za serikali. Nilitegemea waambie kwamba mimi kama waziri wenu sasa hivi nimeongea na CRDB, tunatengeneza sera mpya ya kwa ajili ya kukopesha vijana ili wajikwamue. Lakini unapokuja kukejeli vijana, wewe Patrobas, na vijana kama mnashindwa kujitambua, kuelewa kwamba ni jukumu lenu kuibana serikali watengenezee mazingira ya ajira. Ndio maana nchi zingine ambazo vijana hawajaajiriwa, serikali inalazimika kuwalipa grants, inawalipa subsidy kwa sababu imeshindwa kuwaajiri. Hata Kenya hapa nimeona juzi Raila anasema kwamba kwa vijana ambao hawajaajiriwa, kwa familia ambazo zina maisha magumu, watakuwa wanawalipa shilingi 6,000 kila mwezi, kama shilingi 100,000 na kitu, 150,000 au 200,000 kuelekea 200,000. Leo waziri wenu baada ya kuwaambia ni jinsi gani tunatatua tatizo hili, anakuja kuwakejeli. Kwa hiyo vijana, ni wajibu wetu kuamka na kukataa wanasiasa wachovu hawa walioshindwa kutengeneza ajira kwa ajili ya watu wetu, wanaoshindwa kubadilisha maisha ya watu, na wanataka watuaminishe kwamba tuko kwenye matatizo kwa sababu Mungu ametuweka kwenye matatizo. Mungu hajatuweka kwenye matatizo, ndio maana ametupa nchi yenye mito, yenye maziwa, yenye ardhi nzuri, yenye madini ya kila aina, yenye mbuga kubwa kuliko zote duniani. Ndio maana Mungu ametuweka kwenye nchi ya asali na maziwa kama Tanzania. Kinachosababisha vijana hawana ajira na wana maisha magumu ni serikali ya hovyo na viongozi wa hovyo wa aina hii. Vijana tuwakatae. Asante sana.
Kubwa ambayo tunayo sisi kama serikali, lakini pia upande wa jamii na pamoja na mamlaka zote, ni kuwasaidia vijana wenzetu kubadilisha mitazamo, kuwa na mitazamo chanya dhidi ya taifa lako, lakini pia kuwa na uzalendo uliotukuka. Na ndio maana tuna mafunzo katika kitengo hicho hicho ya JKT ili kumfanya kijana huyu ajue umuhimu wa taifa lake, lakini pia kumsaidia zaidi aweze kuwa na malengo katika hatua ya pili. Baada ya kuwa amekuwa na mtazamo chanya, awe na malengo. Malengo kama haya ambayo leo VETA wametufikishia hapa. Anayetaka uwanagenzi, ususi, ambaye ataenda kwenye mfumo wa elimu ya juu ambako Mama Ndalichako alikuwepo pia na profesa leo amemkabidhi kwenye elimu ya juu. Pia serikali inatoa fedha, wanapewa mkopo kupitia elimu ya juu.